Hii ndio maana ya nasab. Na ili kujua vizuri maana ya nasabu ni nini, tukiwa kwenye introduction ya neno nasaba, tufahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uzao wake, nasab, mtiririko wa uzazi mpaka anazaliwa Mtume umegawanyika sehemu mbili. Kuna nasab ambayo kisheria inaitwa muttafaqun alayhi na kuna nasab ambayo inaitwa mukhtalafun fihi. Nasabu ambayo ni muttafaqun alayhi ni ile ambayo inayokubalika na wanawazuoni hawajaleta makindano ndani ya nasabu hiyo, na hiyo ndio pia anayoikubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasabu hiyo ni kutokea kwa Adinani mpaka kwa Mtume Muhammad, yani Adinani kumzaa Maadi, Maadi akamzaa Nizari, Nizari akamzaa Mudhari, Mudhari akamzaa Iliasa, Iliasa akamzaa Mudrikata, Mudrikata akamzaa Khuzaima, Khuzaima akamzaa Kinana, Kinana akaja akamzaa Nadhiri, Nadhiri akamzaa Malik, Malik akamzaa Fihri, Fihri akaja akamzaa Ghalib, Ghalib akamzaa Luai, Luai akamzaa Kaab, Kaab akamzaa Murra, Murra akamzaa Kilab, Kilab akamzaa Kusai, Kusai akamzaa Abdumanafi, Abdumanafi akamzaa Hashim, Hashim akaja akamzaa Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Mtume Muhammad. Hii ni nasab ambayo ni muttafaqun alayh, inayokubalika. Kwa nini ni muttafaqun alayh? Ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, la tarfauni fawqa Adinana, msije mkainyanyua nasabu yangu au mkaninyanyua zaidi ya Adinani. Na Abdullah ibn Abbas anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yantasibu fa idha balagha ila Adinana yumsiku wa yaqulu kadhaba nasabun. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitaja nasabu yake, anapofika kwa Adinan anaacha kutaja, yumsiku, anazuia kutaja, kisha anasema wamesema urongo watu wa nasabu, watu wanaotaja nasabu ile ya Mtume Muhammad. Nasabu hii kisheria ni nasabu muttafaqun alayhi. Ndio pale hata Imamu Barzanji katika kitabu chake akaishiria hii hadithi ya Mtume akasema, warafuuhu ila al-Khalili Ibrahima amsaka anhu ash-shari'u wa abahu, na kumnyanyua Mtume Muhammad nasabu yake mpaka kwa Ibrahim, amelizuilia hilo ashari'u. Wa man huwa shari'u? Ashari'u hapa anayekusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wa abahu, na amelichukia jambo hilo, nasabu yake kunyanyuliwa mpaka kwa Mtume Muhammad. Nasabu hii ndiyo inaitwa nasabu muttafaqun alayh. Nasabu ya pili ni mukhtalafu fihi, nasabu ambayo haikubaliki, ambayo wamekindana wanawazuoni katika nasabu hiyo, nayo ni kumnyanyua Mtume Muhammad mpaka kwa Ibrahim. Hii ni nasabu ya kwanza ambayo ni mukhtalafu fihi, yani useme kwamba Ibrahimu bin Azar, ambayo huyo Azar anaitwa Tarikh, uende Ibrahim bin Azar, Azari uende mpaka kwa baba yake, mpaka uje kufika kwa Sam ibn Nuh.
Nasabu hii imekatazwa, kwa maana useme Sam bin Nuh alimzaa Arfakhash, Arfakhadh akamzaa Shalikh, Shalikh akamzaa Abir, Abir akamzaa Falikh, Falikh akamzaa Arghu, Arghu akamzaa Asragh, Asragh akamzaa Nahur, Nahur amzaa Tarikh, Tarikh ambaye ni Azari akamzaa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nasabu hii ni mukhtalafun fihi, haikubaliki katika sheria, haikubaliki. Lakini pia nasabu ambao haikubaliki kisheria wanaoita mukhtalafun fihi ni nasab kutoka kwa Ibrahim alayhi salam, kutoka kwa Nuhu, Sam bin Nuh, kutoka kwa Nuhu alayhi salam mpaka ufike kwa Nabiullahi Adam alayhi salam, kwamba useme kwamba Nabiullahi Adam alimzaa Shith, Shith akamzaa Anush, Anush akamzaa Qail, Qail akamzaa Hailakail, Hailakail akamzaa Yardu, Yardu akaja akamzaa Akhanuhu, Akhanuhu uje useme kwamba akamzaa mtu anaitwa Atukhulash, kisha huyu aje kwamba kamzaa Lamak baba yake Nabii Nuhu alayhi salam, na Lamak kamzaa Nabii Nuhu alayhi salam. Nasabu hizi mbili kutoka kwa Ibrahimu mpaka kwa Nuhu alayhi salam zinaitwa mukhtalafun fihi, na nasabu inayotoka kutoka kwa Nuhu mpaka kwa Adam kama tulivyoitazama pia ni mukhtalafun fihi, haikubaliki. Sasa tuje nasab, nadhani sasa imeeleweka ni nini. Ni huu mtiririko wa wazee kuanzia Adamu alayhi salam mpaka unazaliwa wewe na mimi. Hii ndio inaitwa nasab. Jambo muhimu la kujua ni kwamba nasab inaanzia wapi? Asili ya nasab ni kwenye nutfa, na tunaposema nutfa maana yake ni kitu ambacho ni microscopic, huwezi ukaona kwa jicho la kawaida, lakini ni kiumbe ambaye ana kichwa, ana umbile la kati na ana mkia. Kwa umbile hili utajua kwamba nutfa ni nini? Ni mdudu. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa Allahu biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Mtiririko huu wa aya unatueleza nutfa ni kitu gani. Watu wanachanganya kati ya nutfa na majimaji yale ya uzazi. Qur'ani imetenganisha alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kumetajwa nutfa kukatajwa na maniyi, kuonyesha ni vitu viwili tofauti. Nutfa inaishi ndani ya manii na ni kama samaki anavyoishi baharini, na inaogelea kama samaki anavyoogelea baharini, lakini ni microscopic, huwezi ukaona kwa jicho la kawaida. Ndio huku anaita sperm. Taarifu ya nutfa kwa upande wa sayansi haikuja kujulikana sperm ila baada ya mwaka 1677, na haikuja kujulikana swala la nasab kupatikana nutfa ila baada ya mwaka 1900 ila baada ya mwaka 1920, pamoja na kwamba Morgan alianza mwaka 1912 kuzungumzia masuala haya genetics, acha Gregorian Mendels mwaka 1869. Lakini nutfa, mchanganyiko wa mbegu ya kike na ya kiume, ule mchanganyiko, moja ya faida zake kubwa ni kutengeneza nasabu. Kwa hiyo maana unaposema nasabu sasa unapata nini?
Unapata kwamba ni mchanganyiko wa vinasaba ndio vinavyomtengeneza mtu. Mimi na wewe tunazungumza ni mchanganyiko wa vinasaba vya baba na vinasaba vya mama, na hivi vinasaba ndio vinavyoitwa genes katika ulimwengu wa kisayansi. Walillahi alhamdu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa mwanadamu alikuwa tayari yeye anajua kwamba kuna kuchanganyika mbegu ya kike na ya kiume, alafu ndo atokee mtoto. Huyu mtoto atakayetokea ufahamu kwamba kabeba sifa za kimaumbile za baba na sifa za kimaumbile za mama. Zile sifa za kimaumbile ndio zinaitwa vinasaba. Hivyo vinasaba ndio ambavyo vinahama kwa mtu mpaka mtu. Mtume alijuaje hili? Kwa nini tunasema mtume? Kwa sababu father of embryology, mwalimu anayejulikana kama wa kiumbe tete, baba anayejulikana katika ulimwengu taaluma ya kisayansi ni Descartes Aristotle, ambaye alisema kwamba mwanadamu anapatikana kutokana na mchanganyiko wa mbegu ya kiume na damu ya hedhi ya mwanamke. Kwa maneno haya akaambiwa kwamba this is the father of embryology. Lakini alipokuja kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu Aristotle ni mtu wa zamani kuliko Mtume Muhammad, lakini alikosea. Aliyekuja kusema vizuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipoulizwa, ya Muhammadu mimma khulikal insanu, kwa kitu gani ameumbwa mwanadamu? Akasema min nutfatil mar'i wa nutfatil mar'ati, kutokana na mbegu ya uzazi ya mwanamume na mbegu ya uzazi ya mwanamke. Lakini mimi nakwambia kwamba mbegu ya uzazi hii fertilization, kuungana mbegu ya kike na ya kiume, rasmi imekuja kujulikana katika ulimwengu mwaka 1875. Scholar Hartwig ndio aliyegundua, na hakugundua kwa mwanadamu basi, kagundua kwa jamii fulani ya samaki kwamba kuna fertilization. Ama mwanamke kujulikana naye ana mbegu ya kike ni baada ya mwaka 1920. Lakini angalia Mtume Muhammad asema kuna nutfatul mar'i wa nutfatul mar'ati. Kwa nini tunazitaja hizi? Huwezi ukataja nasab bila kutaja huu mchanganyiko wa mbegu ya kike na ya kiume. Ndio pale nasabu inapopatikana. Na hili ninalipatia wapi? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha staqarra nutfatun fi rahimi ahdharaha Allahu ta'ala kulla nasabin bainaha wa baina Adam, pindi inapotulizana nini? Mbegu ya uzazi katika fuko la uzazi la mwanamke. Hapo ikitulizana inaitwa sasa ni alaka, pande la damu, zygote. Sasa ikitokea hivi, anasema zygote inapopatikana, maana yake ni ujauzito unapopatikana, Mtume anasema hapo ndipo ambapo vinasaba, nasabu inapoanzia. Ahadharaha Allahu kulla nasabin bainaha wa baina Adam, Mwenyezi Mungu anahudhurisha kila nasab baina yake na baina nani? Na baina ya Adam. Kwa kuhudhurisha huko ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullukum min adama wa adama wa adamu min turabin, kila mmoja wenu ametokana na Adam na Adam yeye katokana na nini? Na udongo. Kwa hiyo ina maana wewe hapo ulipo, turudi kwenye somo letu moja kwa moja. Wewe hapo ulipo ni kwamba una mchanganyiko wa babu na babu na babu na babu na babu na babu mpaka Adamu alayhi salam. Ndio maana tukataja hii nasab kuanzia kwa Abdallah mpaka kwa Adam alayhi salatu wassalam. Na hii ndio sababu unaweza ukastaajabu kwamba baba ni mrefu, mama mrefu, babu wa sita ni mfupi kabisa. Mtoto anayezaliwa na baba huyu mrefu na mama mrefu anakuwa mfupi na matata na sauti ya yule babu wake wa sita. Nini kinachotokea hapa? Ana vinasaba. Hii ndio nasabu, ndio nasabu inavyoitwa, ni mahusiano ya damu. Ndio maana tukasema nasab ni mtiririko wa uzazi, mfuatano wa uzazi kutoka mtu baada ya mtu. Nadhani kwa taarifu hii nasabu imejulikana, ndivyo sawa. Tukienda na aya ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema annahu khalaqa az-zawjaini adh-dhakara wal-untha min nutfatin idha tumna, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio ameumba mbea mbili. Mbea maana yake ni nini? Jinsia mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume, mwanamume na mwanamke. Lakini amemuumba kutokana na nini? Min nutfatin. Unaruhusiwa kusema min nutfatin kwamba katokana na nutfa, min nutfatin, kwenye nutfa, kifanya beni ya dharfia huko tupaache huko. Min nutfatin idha tumna, kwamba mbegu ya uzazi pindi inapotolewa. Na hapa tumna iliyokusudiwa ni pindi inapokutana mbegu ya kike na mbegu ya kiume. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inasema asili ya vinasaba ni mbegu ya uzazi kama tulivyoona kwenye hadithi za Mtume Muhammad. Katika hili tusome jambo moja. Tusome jambo moja. Moja ya jambo la kusoma ni suali aliulizwa Profesa Maurice Bucaille. Aliulizwa mwaka 1967. Profesa Maurice Bucaille, unapomtaja katika Uislamu kuna ladha unaisikia kwa wanaofuatilia vitabu, kwa sababu ni profesa ambaye si Mwarabu wala si Mswahili, ni Mfaransa, lakini aliamua kumfuatilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akaifuatilia Qur'an kwa undani sana. Profesa huyu mwaka 1967 akatoa muhadhara wake katika French Academy of Science, chuo kinaitwa hivyo, French Academy of Science. Alipotoa muhadhara alimsifu sana Mtume Muhammad, akamuhusisha na elimu ya vinasaba na elimu ya nasab, kwamba katika mabingwa wa elimu ya nasab ambao wamewahi kutokea katika huu ulimwengu hakuna ambaye kamvuka Mtume Muhammad. Jambo hili lilimtatiza msikilizaji mmoja, akamuuliza profesa kwamba can you tell me where did Muhammad bring all this information that correspond to modern science, while you Eastern and Western scientists affirmed after long dialogue? Unaweza ukaniambia profesa kwamba Muhammad yeye ameleta kutoka wapi taarifa zote hizi zinazofanana na sayansi ya leo? Sio sayansi tu, hapana, sayansi ya leo. Mtu wa sayansi akikwambia sayansi ya leo ana maana kubwa sana, kwa sababu sayansi is tentative and probabilistic and ni kitu ambacho ni uncertain, hakina uhakika sana, unafahamu sayansi, na ni probabilistic.
Haya maneno anasema Profesa Peter Ritchie Calder. Huyo Profesa Peter Ritchie Calder katika volume ya pili ya kitabu kinachoitwa Perspectiva Britannica anasema any scientific law is tentative, probabilistic and uncertain, and the matter of a new revision in the light of new evidence. Kanuni yoyote ya kisayansi ni ya muda, haina uhakika na inaweza ikabadilika wakati wowote kukipatikana ushahidi wenye nguvu zaidi wa kisayansi. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba Muhammad amewezaje kuleta taarifa hizi ambazo zafanana na sayansi ya leo, modern science, ni kwamba ni sayansi iliyokuwa hai. Sasa kuna sayansi zilizokufa, tuko na pamoja. Sayansi huwa inakufa kulingana na watu wanavyozidi kugundua, isipokuwa sayansi itakayobaki milele ni ile iliyowafikiana na hadithi za Mtume na iliyowafikiana na aya za Qur'an. Hiyo haitobadilika ukweli wake. Lakini ambao haijawafikiana na Qur'an, haijawafikiana na hadithi za Mtume, hiyo itakuja kubadilika tu. Umeeleweka hapa? Kwa hiyo turudi kwenye hili swali, alafu turudi kwa Mtume Muhammad. Hili swali lilikuwa linaishiria kwamba huyu mtume ambaye hakuzaliwa baada ya mwaka 1677, maana 1677 ndio kumegundulika microscope, kwa hiyo sayansi ndio ikawa juu. Kajuaje habari za genetics? Tuko pamoja? Habari za vinasaba kajuaje? Yule kwa sababu alikuwa anasoma sana Qur'an, alijibu akasema, the divine revelation is the one which led him to these statements. Ufunuo wa kimungu ndio uliomwezesha kujua maelezo haya na taarifa hizi that corresponds to modern science, ambazo zinaendana na sayansi ya leo. Ina maana anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki Mtume Muhammad kwa mapenzi yake ila ni ufunuo na ufunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliona nikeshe hapo kidogo kwenye suala la vinasabu ni nini, ili tukienda sasa kwenye utukufu wa nasabu ya Mtume tuende vizuri pamoja. Sasa tuje kwenye utukufu wa nasabu ya Mtume Muhammad. Kwani ni nani aliyesema nasabu ya Mtume ni tukufu? Aliyesema ni yeye mwenyewe Mtume. Mtume anasema lam yazalillahu yanquluni min aslabi tayyiba ila al-arhami tahira musaffa muhadhaba. Hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kunihamisha hamisha kutoka kwenye migongo ya wanaume ambayo ni safi haina dosari, kunipeleka kwenye mafuko ya uzazi yaliyokuwa tahara, tena musaffa muhadhaba. Hao wazee hao ni musaffa muhadhaba, waliosafishwa sana na Mwenyezi Mungu, waliotakashwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa sura hii aliitangaza mada hii kwamba utukufu wa nasabu ya Mtume Muhammad ni Mtume mwenyewe ndio aliyetangaza mada hii kwamba utukufu wa nasabu ya Mtume Muhammad. Sasa twendeni kwenye huu utukufu. Tuanzie hapa kunapotakiwa. Mtume mwenyewe amejihusisha na Ibrahim, akasema inna Allah astafa min waladi Ibrahima Ismaila wastafa min waladi Ismaila bani Kinana Adinana thumma astafa min Adinana bani Kinana thumma astafa min bani Kinana Quraisha thumma astafa min Quraish bani Hashim Thumma stafani min bani Hashim. Hivyo hakika Mwenyezi Mungu amechuja sana. Wasomi mnajua kwamba istafa ni uzani wa iftaala, kwa maana isafa, kwamba Mwenyezi Mungu ametakasha sana. Ziyadatul lafdh tadullu ala ziyadatil maana. Kwa hiyo al-Mustafa ni mtu ambaye amesafishwa sana sana sana. Kwa hiyo katika watoto wa Adam, Mtume anasema waliosafishwa sana kupita kiasi ni Ibrahim. Kwa hiyo kamchagua nani? Ibrahim. Akamsafisha katika watoto wa Ibrahim. Ibrahim anaambiwa alizaa watoto 6, lakini baadhi ya nukuu wanasema watoto 25, lakini bora kuliko wote ni nani? Ni Ismail alayhi salam. Ismail alizaa watoto 12. Mmojawapo ni Nabiti na Kaidar. Hapa ndio kuna mukhtalafu fihi. Nabit anaambiwa ndio asili yake akapatikana Adinani, kama tulivyosema kwamba Nabit alimzaa Yashjubu, Yashjubu akamzaa Ya'rub, Ya'rub akamzaa Taihi, Taihi akamzaa Hanur, Hanur anasema akamzaa Muqawwim, Muqawwim akamzaa Udadi, Udadi akamzaa Adinani. Lakini hii ndio mukhtalafu fihi pia, ni kwamba nasabu ambao ni mukhtalafu fihi kwamba haikubaliki. Lakini tuje kwa Adinani. Adinani alizaa watoto watatu, lakini mbora kuliko wote mwenye utukufu Mustafa katika watoto wake ni Maadi. Maadi alizaa watoto 10. Mmoja wapo anaitwa Kunsu, mwingine anaitwa Qanis, hata Kudhaa baadhi ya kauli wanasema ni mtoto wa Maadi, lakini siye. Lakini kuna mtoto mwingine anaitwa Silaham na wengine mpaka 10. Lakini watoto wote wa Maadi hakuna aliyemzidi utukufu Nizar. Nizar akambeba Mtume Muhammad mgongoni. Sisi asili yetu ni kwenye migongo, ndiyo tunatokana na migongo ya wanaume na arham za wanawake. Yakhruju min baini sulbi wataraibi, huko tusiende sana. Lakini tazama sasa, Nizari naye alizaa watoto wanne. Kamzaa Iyadi Rabia, akamzaa Anmar na akamzaa Mudhar. Arrabia na Mudhar ndio maarufu sana. Arrabia ndio hao nawaona Ali Saud, hawa watawala Saudia, kizazi chao ni Bani Rabia wale. Lakini Mudhar ndiye mtukufu zaidi katika watoto wa Nizar. Yeye akachukua jukumu la kumbeba Mtume Muhammad. Ndio ile lam yazalillahu yanquluni min aslabi tayyiba wa min alaslabi tayyiba fahuwa Mudhar. Katika ile migongo ambayo ni mitukufu sana ni Mudhar. Mudhar naye akazaa watoto wawili tu, Qais Ailani na akamzaa Iliasa. Kati ya hawa wawili aliyokuwa na sifa ya kubeba nasabu ya Mtume Muhammad, kuwa mzee wake Mtume Muhammad ni aliyekuwa msafi na bora na mtukufu kuliko mwenzake, ambaye akawa nani? Iliasa. Iliasa akazaa watoto wawili, Mudirikata na Tabaha. Lakini katika hawa wawili msafi zaidi, bora zaidi, ambaye alikuwa anastahiki kumbeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa sio Tabaha, akawa ni Mudirikata. Na pamoja na hayo Mudirikata akazaa watoto wanne, akazaa watoto wanne, akamzaa Asad na akamzaa Asadat. Mudirikata akazaa watoto wawili, Hudhaili na Huzaima, Hudhaili na Huzaima. Lakini mbora kuliko wote, ambaye angestahiki kuwa mtukufu kuliko wote, akawa ni huyu nani? Huzaima. Huzaima ikabidi ndo ambebe Mtume Muhammad.
Tuko kwenye utukufu wa nasabu ya Mtume Muhammad. Lakini katika hawa Hudhaili na Khuzaima, Khuzaima akazaa watoto wanne, Asadi na Asadatu na Huni na Kinana. Katika hawa wote wanne mtukufu zaidi sio Huni wala sio Asadi wala sio Asadati, bali ni Kinana. Ndio pale akasema Mtume Muhammad, wastafa min Adnana bani Kinana, akachagua kutoka kwa uzazi wa Adinani akawachagua hawa bani Kinana. Lakini Kinana naye akazaa watoto wanne pia, akamzaa Maliki, akamzaa Milkani, akamzaa Abdu Manati, lakini sio Abdu Manati tu, na akamzaa Nadhir. Mtukufu kuliko wote hawa alikuwa ni Nadhir. Huyu ndo akastahiki kubeba nani? Kumbeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani ambebe? Ndiye mtukufu, na Mtume kasema lam yazalillahi yanquluni min aslabi tayyiba ila al-arhami tahira musaffa muhadhaba. Kwa hiyo lazima katika hawa awe ni Nadhir. Nadhir akazaa watoto wawili tu, Yakhludu na Malik. Huyu Yakhludu na Malik, mtukufu zaidi akawa ni nani? Ni Malik. Maliki akachukua jukumu la kuwa ndio amebeba kinasaba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na labda kwa faida, huyu Nadhir ndio wanamuita Quraishul Awwal. Quraishul Awwal, maana Quraish ni watu watatu. Kuna Quraishul Awwal na kuna Quraishul Awsat na kuna Quraishul Asghar. Katika wazee wa Mtume, Quraishi wa kwanza mpaka Makuraishi wanaitwa Makuraishi, anaitwa ni Nadhir. Na hapa kuna ikhtilafu kwamba Makuraishi wametokea kwa Nadhiri au wametokea kwa Fihiri. Huko tukipata muda tutafika huko. Na kwa ni Quraishi maana yake ni nini? Rejea Sera ibn Hisham anasema summiya Quraishun litakashurihi wa takashur huwa tijaratu waliktisab. Wameitwa Makuraishi kwa sababu ya kufanya biashara, kwamba Quraishi ni mwenye kufanya biashara. Lakini watu wa lugha wakasema Quraishu ni tasghiri, ni kudogesha kwa neno qirash, na qirash ni papa alikuwepo wapi? Baharini. Kwa wameitwa Makuraishi kwa sababu hawa wamemeza heshima za watu wote, wakawa wanaonekana wao tu katika ulimwengu wa Kiarabu, kama papa anavomeza kila kilichokuwepo baharini. Ndio maana akaitwa Quraish. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Lakini Maliki akaja akamzaa mtoto mmoja tu ambaye ni Fihiri. Huyu Fihiri ndio anayeambiwa ndio baba wa Makuraishi. Na unaposema Makuraishi ni makabila 12. Manake kabila inatengenezwa na familia, familia inatengenezwa na koo. Sasa makabila koo 12 ndio zinatengeneza kabila linaloitwa Quraish. Na hiyo Quraish ndio liilafi Quraish. Mungu anapia kwenye Qur'an kwa ajili ya kuzoea kwa Makuraishi. Utajiuliza katika Makuraishi yuko Abu Jahal, yuko Abu Lahab, yuko Uqba bin Muaiti, yuko Aswad ibn Yaghuth, wote maadui wa Mtume. Mbona Makuraishi wametajwa kwenye Qur'an? Ni ile ile falsafa ya kwamba adharfu yatasharrafu bilmadhrufi, chombo kinapata utukufu kutokana na kile kilichobebwa. Hawa wamebebwa na heshima tu ya Mtume Muhammad. Anayekusudiwa pale ni Mtume Muhammad. Liila fi Quraish, wametajwa Makuraish ala sabili intilaqi alkulli wa iradati alba'd, kwamba kumetajwa kitu kizima lakini inakusudiwa sehemu tu ya kitu hicho, anakusudiwa Mtume Muhammad. Tuache huko. Fihiri ndio baba wa Makuraishi, yani kizazi cha Makuraishi kimeanzia kwa Fihiri, na huyu ndio anayeitwa Quraishul Awsat. Huyu alizaa watoto watatu, Muharibu na Harithi na Ghalib. Mtukufu kuliko wote ni Ghalib.
Akambeba Mtume Muhammad. Ghalib akaja akamzaa Luai, lakini Luai kazaliwa na wenzake watatu, lakini Luai ndio bora zaidi, ikawa ndio mwenye heshima kubeba kina saba cha Mtume Muhammad. Luai akaja akamzaa Kaab. Huyu Kaab naye akaja akazaa watoto watatu, akamzaa Adi, ndio unapata Bani Adi, na hawa Adi ndio na hawa kina Adawiya. Watu wa ilmu ya nasab katika sarfa wanajua imetokea wapi kutoka kwenye Adi mpaka ikaja Adawiya, najua. Na Saidina Umar ni katika Adawiya wale. Bibi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mzaa babu yake anayemzaa Abdul Muttalib ni katika Bani Adawiya, ambaye ni Salma binti Amru al-Adawiya, jamii yake ni Adawiya hao. Lakini huyu Kaab pia kazaliwa pamoja na Husais. Kaab akaja akamzaa Murra. Mmoja watoto wa Murra, mmoja anaitwa Makhazum. Bani Makhazum ni pamoja na bibi yake Mtume mzaa baba anaitwa Fatima binti Amru al-Makhzumi. Lakini pamoja na hayo hata yule Walid bin al-Mughira adui wa Mtume Muhammad pia ni Bani al-Makhzumi wale. Twende kwenye huyu Murra. Murra akaja akamzaa katika watoto wake kamzaa Yaqdhatu, na Yaqdhatu ndo anamzaa Makhzum. Lakini mtukufu zaidi alimzaa Kilabu, na huyu Kilab jina lake ni Hakim, haitwi Kilab, anaitwa Hakim. Hii Kilabu ni kwa sababu ya mchezo wake kupenda sana kuonea huruma kila mnyama, mpaka mbwa alikuwa anaonea sana huruma. Kwa kule kuonea huruma sana mbwa akaitwa Kilab, na kumuonea huruma mbwa sio jambo baya. Kilab tunakwenda sasa kumkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtukufu zaidi. Lakini huyu Kilab sasa lazima hapa tukae kidogo. Huyu ukimkagua vizuri ni babu wa tano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake babu wa nne ni Qusay, babu wa tatu ni Abdu Manaf, ni babu wa nne wa Mtume Muhammad. Hapo tukae kidogo. Lakini ni babu wa tano wa Mtume Muhammad. Lakini huyu Kilab ni babu wa nne wa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah. Lakini huyu Kilabu ni babu wa tatu wa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baba yake Mtume na mama yake Mtume wanakutana kwa Kilabu, kwa sababu Kilabu ni babu wa nne wa Mtume Muhammad, wa baba yake Mtume, ni babu wa tatu wa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema hivyo? Kilabu alizaa watoto wawili tu, alimzaa Kuswai na alimzaa Zuhura. Bani Zuhura, Zuhura akaja akamzaa Abdu Manafi, na huku Kuswai akamzaa mtoto wake akamuita Abdu Manafi. Zuhura aliyezaliwa na Abdu Manafi akaja akamzaa Wahab. Wahab akaja akamzaa Amina ambaye ni baba yake Mtume. Lakini huyu Kuswai kamzaa tena Abdu Manafi, huyu akamzaa Hashim. Hashim akamzaa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akamzaa Abdullah. Abdullah akamzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini asichukuliwe Zuhura, achukuliwe Kuswai kwenye nasabu, abebe kinasaba cha Mtume Muhammad? Huyu Zuhura ni mtukufu sana, ndio maana akawa babu yake Mtume upande wa mama. Na Kuswai ni mtukufu zaidi. Huyu Mtume Muhammad alikuwa lazima apatikane kwa mtu mtukufu zaidi kuliko mwenzake, akawa ametokana na Kuswai. Zuhura akapelekwa kwamba wewe utakwenda kumzaa mama yake Mtume.
Na wewe Kuswai utakwenda kumzaa baba yake Mtume. Kwa hiyo utakuta Zuhra anazidisha utukufu kwa Mtume kwa sababu katika vinasaba vyake vipo kwa Mtume kwa upande wa mama. Kama neno nasabu tulielewana vizuri, definition ya neno nasab kama tulielewana vizuri. Jumla ya taarifu yote hii ninayokupa ni kwamba kuna mambo tunaweza tukajifunza kwa wazee wa Mtume Muhammad. Mtazame huyu Kuswai. Kuswai jina lake pia, kitaka kuwajua wazee wa Mtume, jina lake sio Kuswai. Kule mwenye Barzanji kamuita jina lake ni Mujammi, wasmuhu Mujammi, lakini pia sio jina lake Mujammi. Hii Mujammi ukaitwa baada ya kuoa, na sio baada ya kuoa tu, baada ya kupata madaraka katika mji wa Maka. Hapa kwenye jina la Mujammi ndio sisi kama jamii tunaweza tukajifunza jambo. Yeye alipopata madaraka kuitawala Maka akaitwa Mujammi kwa sababu Makuraish, hiki kizazi chake, kizazi cha Makuraish kilitawanyika ulimwengu mzima, kila sehemu, huko Bahrain, huko wapi, huko si wapi wapi. Aliyefanya kazi ya kuwakusanya na kuwaweka katika ule mji wa Maka ni huyu Kuswai, ambaye jina lake pia sio Kuswai wala sio Mujammiu. Kwa hiyo hili ni nini? Hii tunaingizwa sisi watu wa jamii ya sasa kwenye hadithi ya Mtume Muhammad. Nasab nzima inatuingiza katika hadithi ya Mtume, anasema taallamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, mjifunze sana nasabu zenu. Kila mtu ajifunze nasabu yake. Mtume anasema ili mpate kuunganisha ndugu zenu. Kuunganisha ndugu katika Uislamu ni jambo kubwa na ni moja ibada ambayo sisi tumeghafilika nayo sana. Lakini kwa kusoma nasabu ya Mtume, angalia ilivyohifadhiwa, inatufundisha na sisi tujifunze nasabu zetu, na ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini twasema hakuitwa Kuswai, jina lake sasa ni nani? Jina lake ni Zaidu. Aliitwa Kuswai kwa sababu baba yake huyu ambaye ni Kilab, kwa sababu Kuswai ndio mtoto wa mwisho. Baba yake alikufa yeye akiwa na miaka miwili tu, alikufa akiwa na miaka miwili. Mama yake ambaye ni Fatima binti Saadi akaolewa na Rabi'atu ibn Haram. Baada ya kuolewa akampeleka katika jamii ya Bani Qudhaa. Wasomi sasa nadhani tuko pamoja. Bani Qudhaa. Qudhaa hili ni jina la mtu, lakini lina utata kwa hadithi mbili za Mtume Muhammad. Katika hadithi iliyopokelewa na Hishamu bin Urwa, iliyopokelewa na Bibi Aisha, inatoka kwa Hishamu bin Urwa, yaambiwa Mtume aliulizwa, huyu Qudhaa ni mtoto wa nani? Akasema mtoto wa Maadi. Lakini hadithi hiyo inapingwa na hadithi nyingine ambapo Mtume alifatwa na kundi la Bani Juhaina. Hawa Juhaini ni watu ambao ni Bani Qudhaa. Kaulizwa kwamba huyu Qudhaa hasa ni mtoto wa nani? Mtume akasema ni mtoto wa Malik, ni Qudhaa bin Malik bin Himyar, Himyar bin Yashub, Yash bin Ya'rub, Ya'rub bin Sabaa, Sabaa bin Qahtani. Sasa mama yake Kuswai aliolewa na mtu wa Bani Qudhaa, na hawa wakati huo Bani Qudhaa wako mbali kabisa, wanakaa katika mji unaitwa Badia Samawa. Badia Samawa ni mji ambao uko Iraki. Sasa ukitazama Maka na Iraki ni mbali, na yule ni mtoto mdogo, hakuitwa Qasim mkaa mbali, kaitwa Kuswai, kijiwe kwa mbali, ni tasghiri ya Qasim. Nini tunachojifunza katika Munasaba huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ni kwamba ni wajibu, yakaribia kuwa wajibu, ni wajibu hasa mtu kuijua nasabu ya mtume wake mtukufu. Inakusaidia nini? Inakusaidia kujua utukufu wa nasabu ya mtume, kumtakasha na nyakati zilizokuwa zikiitwa sifahul jahiliya. Sifahul jahiliya katika tarehe ni wakati ambapo Waarabu walichanganyikiwa sana, isipokuwa wazee wa mtume tu. Kulikuwa na ndoa ambapo ndoa moja ilikuwa inaitwa istibidhaa. Istibidhaa ni mtu aliyeoa anakagua upande wa nasabu yake, maana somo bado tuko kwenye nasabu. Nasabu yake upande wa baba na nasabu yake upande wa mama wa mkewe. Anaona hakuna mtu hata mmoja mtukufu tukufu. Kwa anamwagiza mkewe, anamwambia irsili ila fulana fastabdha'i minhu, nenda kwa fulani umtake akuingilie. Mtoto atakayepatikana na kuwa mtoto wa yule mume aliyemtuma Mtume Muhammad. Kumtakasha na ndoa za namna hii ni kuijua vizuri nasabu yake Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili, kulikuwa na ndoa inaitwa arrahatiya. Mwanamke anaingiliwa na wanaume 10, alafu akipata ujauzito, kuna mtu anaaminika kwamba yeye anajua sana habari ya alqafa, kwamba yeye ni alqafa, anajua habari ya genetics. Genetics tumefafanua hapa sana kwa muda mrefu sana. Anayejua habari za genetics, yani vinasaba, ilmu ya vinasaba, alafu yeye ndo anaamua kwamba hii mimba ni ya fulani. Lakini kuna ndoa ambayo kishaamua ni wa fulani, huyo fulani ndo anayemuoa huyo. Hizi ni ndoa zinazoitwa ndoa za sifahul jahilia, uchafu wa kijahili. Lakini kuna ndoa zilizokuwa zinaitwa albadalia. Albadalia ni ndoa ambayo mtu na rafiki yake kipenzi wamependana sana, halafu wanashauriana kwamba bwana wewe tubadilishane wanawake. Wanabadilishana wanawake. Zimepita enzi hizo, nadhani zama hizi pia sharudi, ujinga usharudi wakati huu. Kwa sababu hii unayosema kwamba arrahatia ndio wanaoita group sex, ndoa mbaya kabisa katika ulimwengu wa sasa. Watu wamerudi katika jahilia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo tunaposoma utukufu wa nasabu ya Mtume Muhammad tunashawishiana, kila mmoja aifuatilie nasabu hii, amjue vizuri mtume wake Muhammad, ili asije akamchanganya katika sifahul jahilia. Ndio maana wazee waliamua kuandika tungo maalum za kuwatangazia watu kwamba mtume hakutokana na uchafu wa aina yote. Unaona kuna tungo ile nasema hafidha ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjada saunan lismihi taraku sifaha falam yusibuhu ma'arun min Adam ila abihi wa ummihi, kwamba Mwenyezi Mungu alihifadhi baba zake mtume ambao ni mababa watukufu, lakini lengo lake saunan lismihi, kulilinda jina la Mtume Muhammad. Hapa kama jina la mtume limehifadhiwa, sisi twajifunza nini katika jamii yetu? Jambo kubwa tunalojifunza, tuwe makini tunapooa, maana kuoa hakuna mwisho, ndivyo sivyo? Na pia tunapoozesha, umchagulie. Unapooa ni kwamba umemchagulia mwanao mama ambaye ima atakuwa mama kutukanika, atashindwa kutambulishwa na mwanao, au umemchagulia mwanao baba, mjukuu wako baba ambaye mjukuu wako atashindwa kumtambulisha. Kwa hiyo nasabu ya Mtume Muhammad kuhifadhiwa Inatufundisha katika suala la ndoa tuwe na umakini, wapatikane watu ambao hutomtia tabu mjukuu wako kumtambulisha baba yake. Waonaje kama mjukuu wako baba ni jambazi, baba ni mbuya unga? Si atakuulizwa baba yako nani? Atakuwa anazugazuga tu kwamba yupo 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 yupo, hawezi kumtambulisha, unampa tabu. Ndio maana hapo hafidha alilahu karamatan li Muhammadin abaahu alamjada sauna lismi, kwamba alihifadhi kizazi chake Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuchunga utajo wa Mtume Muhammad. Kwa maana akitajwa Mtume hakuna anayetukana kwamba mama yake alikuwa kadha, baba yake alikuwa kadha, kwa sababu wazee hao katika ulimwengu hakuna wazee waliokuwa watukufu kuliko wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana siku moja yuko na Anas ibn Malik. Tumalize inasabu kwanza. Kuswai kwa ufupi akazaa watoto wanne. Akamzaa Abdudar, akamzaa na huyo Abdudar pia anahusiana na Mtume Muhammad upande wa bibi yake Mtume mzaa mama Barratu binti Abdul Uzza, Abdul Uzza bin Uthman, Uthman bin Abdidar, Abdidar bin Kuswai, mtoto wa Kuswai. Kwa hiyo upande wa bibi yake Mtume mzaa mama ni katika Bani Kuswai, ni Abdidar. Huyu ni mtoto wa Kuswai. Mtoto mwingine wa Kuswai ni Abdu Shams. Abdu Shams ana mahusiano na Mtume Muhammad kwenye vinasaba, ana mahusiano fulani, na uhusiano wake ni kwamba mama yake bibi yake Mtume Ummu Habiba, huyu Abdu Shamsi ni mmoja katika wazee wake. Kwa unaona inavyokwenda. Na Kuswai pia amemzaa Abdu Kuswai na pia akamzaa Abdu Manafi, lakini kwa upande wa Mtume Muhammad, wazee wake Mtume Muhammad, baba zake Mtume Muhammad wanatokana na Abdu Manafi, kwa sababu Abdu Manafi alimzaa Atika, alimuoa Atika binti Murra, Murratu Sulamiyya. Alipomuoa huyu akamzaa Hashim. Hashim akazaa watoto 13, lakini hakuna aliyekuwa mtukufu zaidi kuliko Abdul Muttalib. Na Abdul Muttalib moja ya utukufu wake ni hilo jina pia Abdul Muttalib. Jina lake ni Shaiba. Shaiba Kiarabu ni mvi. Siku anazaliwa huyu, kwanza alizaliwa mapacha, waliungana na Abdu Shams. Na kwa madaktari basi hii ndio operation iliyofanikiwa ya kutenganisha mapacha wawili walioungana. Walifanyiwa operation ikafanikiwa. Ilikuwaje? Na hawakwenda Ujerumani, hawakwenda wapi, hawakwenda wapi? Haya matibabu ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isingekuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, basi ulimwengu ulioendelea hivi sasa wenye teknolojia hali ya juu tungeishi maisha kuliko Nabii Nuhu alayhi salam. Lakini Nabii Nuhu kaishi miaka 1380. Wengine wanasema sio 1380, ni 1330. Lakini tuseme haya ni miaka 1300 tu. Au tusiseme haya, tuseme miaka 1000 tu. Sasa hivi kuna mtu anaishi miaka yote hiyo. Kwa nini? Na teknolojia iko juu sana, udaktari uko juu kupita kiasi. Nuhu imewezekanaje kuishi miaka yote hiyo? Hakuna India, hakuna Muhimbili, hakuna Ujerumani, hakuna wapi, hakuna wapi. Madaktari ni lokoloko, inaambiwa kwamba ni zama ambazo dark century, zama zinazotukanwa na sayansi, kwamba zama ambazo kulikuwa hakuna chochote, hakuna elimu, hakuna chochote. Hapa kuna jambo la kuongeza. Tafakari, utaongeza mwenyewe. Sisi twendeni kwenye nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hashim, Abdul Muttalib jina lake ni Shaiba, tunarudi pale pale. Na Shaiba ni mvi kwa sababu alizaliwa akiwa na mvi mmoja. Walipomuona na ile mvi wakamuita Shaibatul Hamdi. Ndio kule kwenye Barzanji akasema wasmuhu Shaibatul Hamdi humidat khiswaluhu sania. Jina lake ni Shaibatul Hamdi kwa sababu yatasifika mambo yake matukufu. Rejea Albidayatu wan Nihaya, utastarehe vizuri ya Ibn Kathir, utaona vizuri reference Albidayatu wan Nihaya. Rejea Raudhul Unuf, ni vitabu maarufu katika historia. Rejea Alkamilu fi Tarikhi, pia utaona maneno hayo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa ufupi, Abdul Muttalib alitolewa Madina kwa sababu alipokuwa na umri wa miaka 6, kwa sababu alizaliwa Madina. Abdul Muttalib babu yake Mtume mzaa baba alizaliwa Madina. Muttalib ndio aliyefanya harakati kumtoa Madina kuja Maka. Na tunaposema Muttalibu ni nani? Ni katika watoto wa Abdu Manafi. Abdu Manafi alimzaa Abdu Muttalib na akamzaa Muttalib na akamzaa Naufal na akamzaa Abdu Shams. Huyu Muttalib ndiye babu wa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi. Imamu Shafi ni Banu Muttalib, sio Banu Hashim, ni Banu Muttalib. Ndio maana Abdu Manafi ni babu wa tatu wa Mtume Muhammad, babu wa nne wa Saidina Uthman bin Affan, babu wa tisa wa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi. Abdu Muttalib alipotoka kule, nuru ilikuwa inawaka usoni mwake kama taa, akazungurukwa na watu, sema ni nani huyu? Kwa sababu alivaa nguo chakavu, watu wakasema huyu hadha Abdu Muttalib, kwamba ni mtumwa wa Muttalib. Muttalib akasema a, huyu ni mtoto wa kaka yangu, lakini jina lake ni Shaiba. Ndio hapo jina lake akaitwa Abdu Muttalib kuanzia hapo. Abdu Muttalib ndiye aliyemzaa Abdullah, na Abdullah ndo kamzaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kwa upande wa mama ni Amina kama tulivyoona mpaka mwisho, lakini kwa kumalizia dakika moja hii iliyobaki ni kwamba somo kubwa, masomo mengi tumeyaona katika nasabu ya Mtume. Nasabu yote kama tulivyosema inatutahadharisha kuhusiana na swala zima la ndoa, kwamba ndoa huwa inabeba vinasaba. Mtume alipotahadharisha alisema fa innal irqa dassasu, damu huwa ina kawaida ya kufata asili. Kwa hiyo nasabu ni moja ya kituo muhimu cha kuzingatia katika ndoa, hiyo tuondoke nayo. Lakini la pili katika nasab, jambo ambalo ni muhimu kulitazama ni kwamba ni kujivunia Mtume Muhammad, kwamba mtume mpaka anapatikana ni long process, ni long process. Mwenyezi Mungu angetaka tu kwa kun fayakun, asipitie mtu yoyote, lakini kupitia wazee wote hao mpaka akapatikana Mtume Muhammad. Manake sisi Waislamu tunaambiwa idha arata an tafala amra fatadabbara aqibata, twafundishwa kupanga mipango na tusikurupuke katika jambo, kwamba ukitaka kufanya jambo lolote fikiri kwanza mwisho wake. Mpaka Mwenyezi Mungu kuchagua huyu ndo awe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Mwenyezi Mungu hashindi kumtoa mtume moja kwa moja, lakini wewe unapoisoma nasabu ya mtume unachokipata ni planning. Waislamu tuwe na mipango katika mambo yetu. Hata Mtume Muhammad kapatikana kwa njia inayotufundisha mipango katika jamii. Hatusemi kwamba ni mpango wa Mungu tutakufuru, kwa sababu ukisema Mungu ana mpango utagombana na watu wa tauhidi. Isipokuwa ni Mwenyezi Mungu katuonyesha mifano sisi tuishi vipi. Idha aradta an taf'ala amra fa alayka bituuda, Ukitaka kufanya jambo lolote, lazimiana na utulivu. Silsila hii ya nasabu ya Mtume Muhammad inakuweka mahala pazuri pa kujua kwamba kumbe kusoma nasab ni jambo lililokuwa muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Nasabun tahsibul ula bihulahu qalladataha nujumaha aljawza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.